Kwenye kipindi cha Bongo Buzz. Kama kawaida utakuwa na mimi host wako Emiliana kwenye social media platforms unaweza ukanipata @ts_emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata YouTube @exl_media. Alafu kwenye social media platforms kama IG, TikTok na Facebook unatupata @EXLMediaTZ. Tuende kwenye break fupi, then we're gonna be back na trending stories za wiki hii. Okay, welcome back tena mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Trending stories za wiki iliyopita ni ikiwemo story ya kwanza kabisa nayokuletea inahusiana na celebration ya Paula, mtoto wa Paula na Marioo. Alafu story ya pili nayokuletea inahusiana na charts za MTV Base. Msanii kutoka Bongo Jaivah ni mmojawapo kati ya watu waliokuwepo kwenye charts hizo. Alafu pia story nyingine nayokuletea inahusiana na dili alilopata mtoto wa Hamisa Mobetto. Then story nyingine nayokuletea mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz inahusiana na upcoming interview ya Professor Jay iliyofanyiwa na Millard Ayo. Alafu story nyingine ya huzuni iliyotufikia inahusiana na kifo cha Grace Mapunda ambaye ni muigizaji kutoka Bongo. Vile vile international news, obviously lazima nikuletee international news both Bongo na za kimataifa. International news nayo kuletea inahusiana na Grammy nominations ambazo zinazofanyikia huko USA. Then tutaongelea pia kuhusiana na documentary mpya inayokuja inayomhusu Chris Brown. Tuende kwenye break fupi, then we're going to be back. Okay, karibu tena mtazamaji wa Bongo Buzz. Story ya kwanza kabisa tunayoanza kuiongelea leo inahusiana na mtoto Amara, mtoto wa Paula na Marioo, au sio? Jana walipost ku celebrate miezi 6 ya mtoto huyo. Sasa sielewi kwamba labda hakuweza kusubiria mpaka mwaka mmoja ufike, au labda ni wameamua tu kumsherehekea mtoto wao, kwa sababu sio kila mtu ambaye ana bahati ya kupata mtoto mwenye afya na mwenye ambaye ana watu wengine watoto wao hawafikishi hata miezi 6. Kwa hiyo I feel like ni kitu kizuri, ila pia kama kawaida wabongo hawajawahi kuwa na maneno ya kuto kusema. Wameongelea kwamba angesubiri tu kwamba mtoto afikishe mwaka mmoja ili ieleweke kwamba ni birthday moja kwa moja, au sio? Then story nyingine inayokuletea mpenzi mtazamaji inahusiana na Jaivah. Jaivah ame trend kwenye charts za MTV Base huko Nigeria, na kwa kushangaza zaidi yeye ndo aliyeshika nafasi ya kwanza. Yeye ndo aliyeshika nafasi ya kwanza kwa mwanamuziki bora kwenye hizo awards za MTV Base. Na nomination ilikuwa ni kama ifuatavyo. Wasanii waliochaguliwa ikiwemo wa kwanza kabisa ni Asake na nyimbo yake aliyokuwa featured na Central Cee inayoitwa Wave, alafu Olamide nyimbo ya Metaverse, Rema na Shallipopi nyimbo ya Benin Boys, alafu kuna Ayomaf 8 Days, Smarly, Juju na nyimbo nyingine ipi tena? Ah no, na sasa Jaivah ndo aliyeshika namba 1 ya nyimbo ya Kautaka, au sio? Sasa it's amazing kuona kwamba wasanii kutoka Bongo na wenyewe wanazidi kupata accolades na kuzidi kufahamika, kwa sababu kama tunavyojua nyimbo ya Jaivah imetrend worldwide, watu hadi huko nje wanazitumia, na Nigeria imekuwa ni nyimbo ambayo hawaielewi, ila they still vibe to, na imekuwa ni nyimbo namba 1 kwenye MTV Base nominations. Alafu story nyingine inayokuletea mpenzi mtazamaji inamhusu mtoto wa Hamisa. Yaani kama tunavyojua Hamisa Mobetto bana na madili. Yeye kama kawaida ana dili ya Azania, Prima Afro, PM Date, ila sasa hivi mtoto wake Dylan, kwa jina Dylan, amepata kuchaguliwa kama one of the people ambao watakuwa mabalozi wa Academy ya Juventus, right? Ambayo Academy ya Juventus inatumika, yani ina bei sana kwenye kukuza vipaji vya watoto wadogo wanaopenda mipira, kwa wale watu ambao ni fans wa football. Tuende kwenye break fupi, then we're gonna be back. Okay, karibu tena Bongo Buzz Family. Story nyingine nayokuletea leo hii inamuhusu Professor Jay. Millard Ayo amepost kwenye Instagram page yake kuhusiana na interview ambayo inakuja Professor Jay. Kama tunavyojua hivi recently amekuwa Alikuwa anaumwa, akalazwa, picha nyingi zilitrend mitandaoni, alikuwa amekonda sana. Sasa inavyoonekana Millard Ayo ameongea na Profesa Jay na wataongelea kiundani zaidi nini ilikuwa ni tatizo, anaiona wapi career yake, kwa sababu hivi karibuni kutokana na ugonjwa hajatoa nyimbo nyingi. So itaongelea kiundani zaidi kuhusiana na ugonjwa wake na pia kuhusiana na future au legacy yake kiujumla. Atafanya hiyo interview na kama kawaida Vido Vidox na Frida Amani. Alafu pia story nyingine na kuletea leo mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz ni story ya kusikitisha sana. Juzi kati hapa msanii au mwigizaji mkubwa hapa nchini Grace Mapunda alifariki dunia. Chanzo chake kikubwa ambacho kimetokana na msiba huo ni kwamba alikuwa anaugua kisukari. Na hizo news zimekuwa ni za ghafla sana kwa sababu watu wengi sana hawakutegemea, maana alikuwa yupo kama kawaida kwenye tamthilia ya Huba na alikuwa yupo kwenye endeavors zake kama kawaida. Ila taarifa hiyo imefikia watu wengi na bado mazishi hajafanyika. So kama kawaida tutazidi kukuupdate hapa Bongo Buzz na tutazidi kukuambia kuhusiana na issue nzima ya msiba ambao utaendelea. Twende kwenye break fupi, then we going to be back. Okay, welcome back tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. Kama kawaida nakuletea international news, lakini before that, acha niwape shout out wadhamini wetu Exless Company. Kampuni hii ni kampuni ya printing ambayo inahusiana na branding maofisi, kutengeneza billboards, branding za magari. Vile vile unaweza ukapata kwenye social media platforms zao kwenye Instagram @exless_investment_official. Okay, kwenye international news nachokuletea leo story ya kwanza kabisa inahusiana na Grammy nominations, okay? Grammy nominations zitafanyika tarehe 28 Novemba mwaka huu 2024, ila awards zenyewe zitafanyika tarehe 2 February 2025. Kwa hiyo guys, stay tuned. Stay tuned, labda kuna wasanii kutoka Bongo ambao wataweza kujishindia Grammy Awards hizo. Okay, story ya pili ya international news nayokuletea leo inahusiana na mwanamuziki Chris Brown. Unajua kama tunavyojua he's one of the greats, yani muziki wake unapendwa, success yake kama yote. Ila sasa kumekuwa kuna maneno hapa mawili matatu ambayo yamekuwa yakiongelewa kuhusiana na history yake ya domestic violence na sexual assault. Kama tunavyojua 2009 alimpiga ambaye alikuwa ni mchumba wake kipindi hicho kwa majina Rihanna, na kesi ilikuwa imefika mpaka mahakamani kama kawaida, na akaenda mpaka jela, akatoka, wakasameheana, mambo yakaendelea kama kawaida. Ila pia kulikuwa kuna kesi nyingine tena, rumors haikuthibitishwa na muhusika mwenyewe Karrueche. Ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa anampiga Karrueche pia, na kulikuwa kuna kesi nyingi sana ambazo zinahusiana na domestic violence ya Chris Brown. Sasa hivi karibuni kumekuwa kuna documentary mpya ambayo inatolewa kuhusiana na kesi hizo hizo za sexual assault na domestic violence, ila sasa hivi hazijafanyikwa na watu wanaojulikana, imefanyikwa na watu baki ambao wamefanyiwa interview na kuongelea kuhusiana na experiences zao kuhusiana na encounter ya na Chris Brown, au sio? Sasa kwenye documentary hii imezua maneno mengi sana, watu wamekuwa wakiongea kwamba okay fine, he's one of the great, muziki wake unapendwa, anajulikana, lakini pia on the other side sio mtu mzuri, umeona eh? Anapiga watu, ana assault watu, ila kesi hazifiki kwenye anga ambazo inabidi zifike. Okay, kama kawaida mpenzi mtazamaji, acha comments zako hapo chini kuhusiana na story hizi nilizokuletea. Alafu pia vile vile unaweza ukatupata kwenye social media platforms zetu kwenye IG, TikTok na Facebook @EXL Media TZ. Alafu unaweza ukatupata YouTube @EXL_media. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Emiliana. Till next time. Ciao.